Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni shukurani kubwa sana twastahiki na twapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukawa hai tukaidiriki Ramadhani, walofunga wakapata nafasi ya kufunga, taufiki ya kufunga, uzima wa kufunga, uhai wa kufunga. Wallahi ndugu zangu, kuna watu waithamini Ramadhani kutushinda sisi, kuna watu waitukuza Ramadhani kutushinda sisi, kuna watu waipa haki Ramadhani kutushinda sisi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapangia, hakuwatakia. Lakini kama ilikuwa mambo ni kwa kustahiki, kunao wanaostahiki zaidi, wanaoitambua thamani ya Ramadhani, umuhimu wa Ramadhani, faida ya Ramadhani, natija ya Ramadhani, utukufu na sharafu ya mwezi wa Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka, shaat iradatu, mimi na wewe tusikiliwe na Ramadhani ili tupate kuiuliza, tumeipa haki Ramadhani? Je, Ramadhani imeondoka, ina furaha na sisi? Yatushukuru kwa kuwa tumeifanyia yatakiwayo, tumeifanyia Ramadhani mambo ambayo kwamba yafurahia Ramadhani, au imeondoka na huzni, fadhali kama sikuya, fadhali kama sikurudi tena, fadhali fadhali fadhali. Lakini kwa kuwa tuna Rabbun Karim, Mola mtukufu, hukubali zile taksiri pungufu, yale machache ayafanyayo mja, twamuomba ya Rabbi aziungeunge zile saumu zetu. Baada ya Ramadhani Mwenyezi Mungu akatusikitikia kwamba pap pap iondoke Ramadhani, basi hakuna cha kukumbusha Ramadhani. La, kwa rehma zake na utukufu wake na ubora wake na mapendeleo yake kwa kuupenda umma kama hunu, akatwambia tawatia siku sita angalau ziwakumbushe Ramadhani. Kuna walomaliza yana ambao yao ndio idi yao, kuna walomaliza yuzi ambao yana ilikuwa ni idi yao. Wote Mwenyezi Mungu awatakabalie. Twawaambia minal aidin minal faizin, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Lakini ahibati fillah, suala litakalokuwako mbele yangu mimi na wewe, madha baada Ramadhan. Ramadhani haikuisa, imesimama, itarudi. Mimi na wewe ndo huisa, hatuyui nyani baina yangu mimi na mwingineo, tutaipata Ramadhani itakayokuya inshallah. Mwenyezi Mungu atuafikie tubaki katika maisha ya Ramadhani mpaka tuikute Ramadhani. Lakini tujiulize, mfanyibiashara yoyote ya kilimwengu ambaye amefanya biashara akaona natija ya biashara yake, hakubali ukimwambia bwana basi badilisha biashara hiyo, atana nayo, haina haja kuendelea nayo. Atakuona wewe ni adui yake, atakuona wewe ni hasidi yake, atakuona wewe ni mbaya wake. Nilikushtakia kwamba mimi hii biashara siipendi, nilikushtakia mimi wewe kwa biashara kama hini haina faida, Nilikushtakia kuwa biashara kama hii ina madhara. Sasa suala, Ramadhani ilikuwa ni soko ya kufanya biashara na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa faida yetu sisi, si kwa faida ya Mola wetu. Je, umepata faida? Ikiwa uliipata faida na una akili, utaendelea nayo biashara kama hiyo, sababu Ramadhani ni jina la mwezi, lakini hili jina lina mambo ndani yake: kufunga, kukithiri kusoma Qur'ani, kukithiri kufanya ibada, kuinuka masiku, kulisha watu, kuwasaidia wasokuwa na uweza, kuepuka mabaya, kuepuka machafu, kuepuka maovu, kuepuka utesi, kuepuka ugomvi, kuepuka hasadi. Haya ndiyo yaliyomo ndani ya Ramadhani, na haya yaweza kuwemo nje ya Ramadhani, ikawa ni ina tu haliko la Ramadhani, lakini bado mimi na wewe twaishi maisha ya Kiramadhani. Madha baada Ramadhani? Kila mmoja ajaribu kuangalia na kutathmini, kipi nimekivunia au kipi nimekivuna au kipi naivunia katika mwezi wa Ramadhani, kipi nimefaidika nacho ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni mazuri gani nimehisi ladha yake. Waiwa tatizo siku zote, huwezi kuendelea na kula ila baada ya kuwa umekipenda kile chakula. Tusiwe ni kama ule hula ukimuuliza umekipenda, nandaa tu. Alikifanya ibada Ramadhani tu, alikitenda mema Ramadhani tu, inuka usiku Ramadhani tu, nilikisoma Qur'ani Ramadhani tu. Tutakwambia wewe ulikila chakula ni ndaa tu, lakini kuna tofauti ya ule ambaye kwamba yeye alikila chakula na kipenda. Mbona bwana na kuona namna unavyo, hii chakula hichi nakipenda sana, hii chakula hichi ni tamu sana, hichi chakula hichi ndio favorite yangu. Kwa hiyo yale mambo ya Ramadhani kuna watu ndio favorite yao, wengine walikuwa hawayayui, wakayaonda, wakapata ile test, ile ladha, ile utamu. Kuna watu walikuwa hawana nia ya kuwa waendelee na mazuri, hawalikuwa hawana azma ya kufuza na mema, wakapata ladha. Wengi ladha twaiua kwamba kuna kwenye askrimu, kwenye wali, kwenye nyama, kwenye zitoweo, kwenye furuti, lakini hatuhisi kwamba kuna ibada ina ladha ambayo kwamba huwezi kuifananisha na ibada na testi ya chakula chochote na testi ya chakunwa chochote, bali na testi ya matendo yoyote ya mwanadamu huwezi kuya compete na ibada. Na ndipo ukaona yeo wale waiwao ladha ya ibada hupigania kwa nguvu, hupigania sana, hupigania sana sehemu za ibada ziwe wazi, si kwa lingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anacho akipendacho. Kuna watu yeo hamu yao ni fukwe za bahari zifunguliwe. Kuna watu hamu yao ni sehemu za sinema zifunguliwe. Kuna watu hamu yao ni mipira iande. Kuna watu hamu yao ni klabu ziande. Kuna watu hamu yao ni maharusi yaande. Kuna watu hamu yao ni kazi iande.
Kuna watu hamu yao, kuna watu hamu yao, kuna watu hamu yao. Wallahi hawa wote hawawezi kuweza kufikia ladha ya ule Muislamu ambaye kwamba ameonda ladha ya kumsujudia Mola wake ndani ya nyumba yake. Kuna watu watamani makanisa yafunguliwe. Nini? Ameonda ladha ile kanisa. Sasa huwezi kumfananisha hata huyu wa kanisa na ladha ya nyumba ya Allah. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu. Subhanallah. Huyu ladha yake huwezi kuifananisha. Na lao tungekuwa Waislamu wote hatuna kitu ambacho kweli cha tusikitisha tukawa kila siku daidanatuna, wimbo wetu, nyimbo yetu, shiari yetu, nembo yetu, misikiti itafunguliwa lini? Wallahi ingefunguliwa, lakini tumegawanyika sisi Waislamu. Ila pia tumshukuruni Mwenyezi Mungu, kuna watu hawaswali lakini watamani misikiti ifunguliwe. Subhanallah, angalia kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Huyu siku zote misikiti iko wazi, hata haneni, hata haitai msikiti, lakini yeye umefungwa na yeye si mraibu wa msikiti, lakini asikitika kwa nini nyumba za Mungu zimefungwa, ambao yeo huya mmoya akadai yeye ni Muislamu, akamlaumu waingia msikitini kwa siri. Kidogo tu nikuulize suala. Yeo nafikiri ulimwengu wote kuna sehemu zaitwa rehabilitation, sijui ni neno kama hilo, rehab centers, nyumba za walaji unga, nyumba za watumiaji madawa ya kulevya. Hawa ambao kwamba wao watumia zitu kama hizi ambazo wenyewe wana hakika hakuna mlevi wa unga wala atumia kokeni wala atumia usijui drugs zozote, kwamba ni faida na ni natija kwa afya yake, kwa nchi yake, kwa akili yake, kwa pesa, kwa mali yake. Ni hasara kwa kila kitu, hasara kwa jamii, hasara kwake yeye mwenyewe, hasara kwa serikali, hasara kiafya, hasara kiakili. Na serikali ikaonelea watu kama hawa, badala ya kunena hawa khalas hawafai katika jamii, wameshakuwa ni watu watengwe. Bado tutaweza kuwarudisha hali ilokuwa, wakawaekea nyumba zao. Hizi nyumba henda wakafanyiwa matibabu. Katika matibabu wanaotibiwa ni kupewa percentage ndogo ndogo mpaka afikie wakati haya sasa hapewi tena, lakini Henry akaatishwa moya kwa moya. Hela ikiwa huyu mraibu wa ziovu, mraibu wa machafu, mraibu wa mabaya, mraibu wa midhara, wa madhara, hakuweza kuatishwa moya kwa moya, itakuwa mraibu wa taa, mraibu wa ibada, mraibu wa khashya, mraibu wa inaba, mraibu wa rujuu, mraibu wa kumpenda Mola wake, mraibu wa kumwabudu, mraibu wa kumlilia, mraibu wa kumsujudia. Yo umwambie usiingie, hufai tena kwenda kuzungumza na Mola wako. Kwa hiyo maana kumwambia mtu usende msikitini, maana usende ukazungumza na Mola wako kwenye nyumba yake. Jamanini, siko kwamba kwani nyumbani hatuzungumzi naye, lakini ni tofauti kwenda kumuona na kumuona utakaye kumuona kwako. Sura itakavyokuwa twanena na Mola wetu majumbani mwetu, si kama kunena na Mola wetu nyumbani kwake. Na ndiyo kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea kutoka kwa mwana na Mola alipoulizwa ni sehemu gani katika ardhi anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alinena ahabbu Ahabul biladi ila Allahi masajiduha, sehemu aipendao Mwenyezi Mungu ni misikiti. Na katika riwaya nyingine anena Mwenyezi Mungu ahabbul biqa'i ila Allahi, ardhi anayoipenda zaidi masajiduha, ni ile misikiti. Tumeiua ardhi aipendayo ni ardhi ambayo kwamba imejengwa misikiti. Haya, wa ahabbu nnasi ilayya, na watu ni wapendao mimi. Mwenyezi Mungu aelezea watu ni wapendao mimi, awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja, ni wale ambao kwamba huwa ni wa kwanza kuingia misikitini. Yeye sehemu aipendao ni misikiti, na sehemu ya kwanza, na watu hawapendao ni wale huingia mapema misikitini. Wa akhiruhum khuruja, na kutoka hutoka mwiso. Hawapendi kutoka haraka, wayua watoka wapi. Yeo masikitiko yaliyoko huya mwiso misikitini, na wa kwanza tukataka kutoka kama hututeketeza. Lakini ingekuwa tumemaliza kuswali na bado watu wataka kuketi tu, mbona hawatoki? Baba, hiyo mimi natoka wapi? Wanitoa sehemu gani? Wanitoa kwa nani? Nyumbani ya Allah. Sasa ikiwa matukufu haya ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake, ule aje pao je pao, wewe wa muhisabu amekhalifu watu wengine na twayua henda misikitini kwa siri, tutawatukulia hukumu. Uyue inil hukmu illa lillah, wewe mtukulie hukumu, kuna na Mungu akutukulie na wewe hukumu. Wallahi, hii ni habari ilinifurahisha mimi kusikia kuna watu hungia misikitini kwa siri, kuonesha alhamdulillah wako katika umma ambao kwamba hawawezi kukosa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bakhti yao hawa walofikia hadi namna hii, tuwapongeza, na inshallah kwa baraka yao wao na siri ya wao fungamano lao na nyumba ya Mola Mwenyezi Mungu atatuondolea janga kama hili. Hawa ndio tunaopata nusra sisi, lao tungekuwa twajua. Na ndio hawa alozungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni watu ambao kwamba watakuwa kwenye kivuli siku ya Kiyama, siku hakuna kivuli ila kivuli ambacho ni special atakigawanya Mwenyezi Mungu kwa sifa fulani. Akanena wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, kuna watu nyoyo zao saa zote ni misikiti tu. Ikiwa mimi nilikuwa sina hamu hiyo, basi mwa kumpongeza na wakumsamehe na wakutolizungumzia jambo kama hili na kutomuona ule enda msikitini maadamu henda kwa siri ni mukhalifu, bali ni kumuona kwamba ni mtu ambaye kwamba ahuisha zile nyumba za Mola, hasa Mola tusikitikie kwa lile analolifanya. Sasa kuna watu walikuwa hawaingii misikitini, lakini wana hurqa, wachomeka kuona misikiti imefungika. Subhanallah. Na kuna watu hata hawajali. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani kuna mambo ambayo kwamba hayasi mambo kama hayo na kumalizika na kuondoka kwa kuondoka Ramadhani. Ni sisi twayaondoa, lakini hatukuambiwa ikisa Ramadhani ikishakumalizika basi ule apendao kufunga hafai tena. La, tukaekewa saumu ya sita, tukaekewa saumu ya Jumatatu na Alhamisi, tukaekewa saumu ya Tasua na Ashura, tukaekewa saumu ya Arafa na namna hiyo. Wale wapendao kuinuka usiku tukaambiwa endeleani kuinuka usiku. Wale wapendao kusaidia saidieni. Wale wapendao kuwata maovu wateni, endeleani. Tulikuwa tukiswali ndani ya Ramadhani swala ambayo mtu alikiona raha akisikia mwadhini ndani ya Ramadhani hawezi kustahamili, hawezi kuvumilia, hawezi kusubiri, hukimbilia msikitini. Tulikuwa tukifunga saumu ya mtu ambaye kwamba alikuwa huona ladha ya kufunga kuliko ladha ya kula. Huona raha wakati uko kwenye saumu zaidi ya kuona raha wakati kuwa amefungua mwadhini. Tulikutoa na tukuisaidia Utoaji kama mtu ameambiwa haya, ukitoa ndo tukue nyingine. Kunna nunfiqu man la yakhsha alfaqra, tukitoa mtu ambaye haogopi. Yani ni kama tuna 100% au more than 100% ya kuwa ukitoa na wewe watiliwa kabisa kwenye akaunti yako. Tulikuwa. Ilikuwa mtu ukinena maneno ya sofa hukwambia bwana Allahumma inni saim. Ulikuwa mtu ukiangalia ya sofa, Allahumma inni saim. Ulikuwa mtu ukifungua mziki ambao kwamba haufai, Allahumma inni saim. Tulikuwa tukigeuka katika ibada tofauti tofauti. Huyu anajuzu asubuhi, huyu anajuzu dhuhuri, huyu anajuzu alasiri, huyu anajuzu baada ya tarawehe, huyu anajuzu kabla alfajiri. Tukipenda kusikiliza madarasa, tulikipenda kusikiliza wadhi, tulikipenda kusikiliza, tukipenda kusikiliza, tulikipenda kusikiliza, mpaka wengine wakanena, yani hali yao likizungumza, ya laita khatimati kanat fi Ramadhan, natamani afadhali ingekufa Ramadhani kwa ile hali iliyokuwa nzuri na Mola wangu, nimesuluhiana na Mola wangu sulh ambayo kwamba yuhmadu uqbah, huhimidiwa mwisho wake. Kwa maana alhamdulillah, nilikuwa kwenye matendo, lau ningekabidhiwa roho yangu basi ningekufa kwenye hali iliyokuwa nzuri, kama tulivyozungumzia kule namna ya kufa, husnul khatima ni ipi? Yani angekufa hana utesi na mtu, angekufa hakumdhulumu mtu, angekufa hakumnyanyasa mtu, angekufa hakumpokonya mtu, angekufa hakumtetesha mtu, angekufa hana dhima ya mtu juu yake yeye, hana dhulma aina yoyote. Lakini Ramadhani imeondoka. Je, vipi hali yako? Vipi nia yako? Ikeiye azma yako yula kuendelea na swala zako, yula kuendelea na muamala wako mzuri. Wengine Ramadhani mashallahu hata riba walikuwa hawafanyi. Kwambia a, ukiambiwa akietewa message kuna loni, kwambia a, sina haja. Sikuwa hana haja, alikiheshimu Ramadhani, alikiistahi Ramadhani, alikiogopa Ramadhani, alikuwa akiithamini Ramadhani, hataki hata riba. Lakini suala imetoka Ramadhani, utaiendea wewe riba? Tulikuwa Ramadhani hatuangalie hata zipindi, hata sinema chafu, zipindi pia hatuangalii. Hatuna sultan wala shaitan. Tumemaliza Ramadhani, vipi hali yako? Wataka kuripiti? Kukosa mambo kama haya? Manake kuna wengine huelezewa, vipi umekiona kipindi fulani kizuri, tuate bwana, unajua tulikuwa Ramadhani, la haula wala quwwata, badala kunena alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alinitoa kwenye zipindi hizo akanitia kwenye kipindi chake. Walokuwa wakinwa shizi tembo. Haya, Ramadhani imekwisa, umelitamani. Walokuwa wameata kula miraa, waliokuwa walioata kuvuta bangi, Ramadhani imekwisa. Ya Allah, hatukwambii rudi uishi kama Ramadhani, lakini twakwambia la lilinqita amma fi Ramadhan, usikatike na yale mambo uliokuwa nayo ndani ya Ramadhani. Ishi na hali ya kufunga. Mfungaji hali yake ni ipi? Idha sama ahadukum fala yarfutha wala yafsuqa, Akifunga mmoja wenu asifanye machafu, asizungumze maovu, asitazame machafu, asisikilize mabaya, asitende dhulma. Usiate kuinuka usiku, usiate kutoa sadaka, usiate, usiate, usiate yale mema na mazuri uliokuwa ukiyafanya. Twapenda tujiulize masala kama haya, madha stafadna fi Ramadhan, umefaulu, umefaidi kitu gani katika Ramadhan? Tumeshaiaga Ramadhani, ni kitu kigumu sana cha kuagwa, wallahi ni kitu kigumu sana cha kuagwa, lakini hatuna budi, hatuna budi. Ni pia Mwenyezi Mungu kutuambia kama umeiaga Ramadhani kuna na siku utaagwa, mimi na wewe tutaagwa. Lakini ni nani atakaye kukuaga na ni hali gani utakaokuagiwa? Leo kila mwenye imani asikitika kwamba amekosa kheri, amekosa mazuri, na mimi na wewe tukiagwa, watu watasikitika tumekosa kheri, tumekosa mazuri, au tanena si haba, afadhali aondoke. Maneno mengi yasokuwa na maana, yasokuwa na faida, yasokuwa na natija, dhulma nyingi, unyanyasaji mwingi, unyanyapaa mwingi. Tutaagwa, hatuna budi. Namna tulivyoiaga Ramadhani tutaagwa. Lakini ndiyo hali ambayo kwamba watu waiaga namna gani Ramadhani, wasikitika. Lipi liwasikitishalo la kuikosa Ramadhani ndiyo litakuwa lipi la kusikitisha, la tusikitisha kukukosa wewe. Nakumbuka baada ya Ramadhani, katika mwezi Ramadhani ya pili tulimkosa ndugu yetu Muhammad Safi Maulana. Ni mdogo wangu kiumri, lakini menizidi kitabia. Ni kijana alikuwa hana maneno, yani ni umri wangu tofauti mimi naye ni mwaka tu. Ilikuwa hana maneno, lakini alikuwa na matendo mazuri sana, alikuwa na tabia njema sana. Yani athari yake huyu ndugu yangu mwendani wangu kwa jamii ilikuwa yashinda mimi ambaye kwamba ni khatibu, ni mtoaji madarasa. Humsikia na mtu ameteta naye, humsikii kuna mtu alikuruzana naye, humsikii kuna mtu alimdhulumu, humsikii kuna mtu alimnyanyasa, humsikii kuna mtu aliwahi kumsengenya wala kumtukana. Ilikuwa hana wakati hono, ni ibada yake na hamu yake kumsimamia mama yake. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na mama yake. O mama yake tukielezea mazuri yake tutamaliza darasa. Hunu ni mfano mmependa kuufungamanisha. Tuliiaga Ramadhani tukamuaga na yeye. Hali tulioiaga Ramadhani ya kusikitisha ikatupa hali ya masikitiko makubwa na kumkosa yeye, kwa sababu hatukumkosa yeye kwamba tumemkosa yeye kama yeye, lakini tumekosa mazuri aliyokuwa nayo yeye. Mwenyezi Mungu amtakabalie, amuinue daraja, amuweke wema pema na pamoja na wema. Hakuna kijana ila akimshuhudilia kwa wema, usiniambie watu wazima. Sasa hii ndiyo hali ya kama Mwenyezi Mungu atuambia, jamanini, nyinyi mtaiaga Ramadhani, kumbukeni na nyinyi mutaagwa. Mutakuwa na hali gani mtakapokuagwa? Yata kwenu nyinyi kuna mambo gani ambayo watu watakuwa wameyakosa? Sihaba, afadhali aondoke, alikuwa ametunyanyasa, ametukoma hapa, ni ile hatuna uwezo. Lao ingekuwa yaruhusiwa katika Uislamu kumpotezea mbali, kummalizia mbali, tungemmaliza, lakini la, atapambana na Mola wake. Lakini alhamdulillah, twashukuru. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja aitambua hali yake. Mimi yeo nikiondoka, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema.
Nitaondoka, sina budi, sina budi. Lakini kuondoka kwa husnul khatima ni uondoke na wewe huna mtesi umeteta naye. Kuondoka na husnul khatima ni kuondoka na wewe huna dhulma ya mtu ulomdhulumu, huna unyanyasaji wa mtu ulomnyanyasa, huna kinyongo na mtu, huna madhara ulomsababishia mwendani wako, huna hasara ulomtia mwendani wako. Huko ndio kuondoka na husnul khatima ambao kwamba Mwenyezi Mungu tumuomba atujalie. Kuondoka kwa husnul khatima si uondoke umeshika Alkaba, wala sikufa umesujudu, wala sikufa upekete mswahafu. Pengine upekete mswahafu, lakini nyumbani kuna watu huneni nao nyumbani kwenu. Pengine wewe na wazazi wako hata salamu alaikum huwaulizi. Heweza mtu akava na mswahafu upekete mapajani, upekete mswahafu, lakini baba na mama salamu alaikum hawajibu kwa kibri alionacho. Waweza kufa mtu amesujudu kwenye sijida, lakini huyu utese naye, huyu utese naye, huyu umempokonya mirathi, huyu umempokonya. Mtu ana sijida kama kitumbua hapa limefura swa, lakini memnyanyasa huyo haki yake, memdhulumu huyo haki yake, mempokonya huyo haki yake. Lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia maswahaba, kwa muda wa siku tatu kuna mtu ataingia ni mtu wa peponi, kuna mtu ataingia ni kila siku hungia hoyo hoyo. Ni kisa nimekielezea maarufu, lakini nataka ushahidi tu, sina haja kukitaya chote. Maswahaba wakimwangalia, siku ya kwanza ni hoyo hoyo, siku ya pili ni hoyo hoyo, siku ya tatu ni hoyo hoyo. Mmoja akamwandama kutaka kuyua ana sadaka gani azitoao, ana maskini gani awalishao, ana mayatima gani awasimamiao. Ye mwenyewe walideni mtuzi qardha. Ana ibada gani azifanya usiku? Je, akimaliza kuswalisha husimama kwenye swala akasimama kwa guu moja akafanya ibada mpaka alfajiri? Kiangaliwa la, baada ya kuswalisha huswali baadia, akaingia chumbani akalala, akainuka usiku akaswali witri, akaswali tahajudi na witri, akangoja alfajiri akaenda msikitini. Basi siku tatu utaamaliwa, akaulizwa, wewe bwana una ibada nyingine za siri? Ambaye ndio hali yangu nifanyia. Mtana akamwambia, mtana utoka kwenda katafuta riziki. Basi akamwambia, mmemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubashiria pepo siku tatu. Siku tatu haiyatokea kwa mfululizo, yadkhulu alaikum alana rajulun min ahli aljanna. Sasa hivi sasa yao kuna mtu ataingia mba peponi. Hela naambia una ibada gani uifanyao? Anena sina ibada ila silali mimi usiku na kwenye moyo wangu kuna chuki na binadamu yoyote ulimwenguni, na namuomba Mwenyezi Mungu kumwambia maneno haya, ya Rabbi, ikiwa kuna mtu umenikosea, ikiwa kuna mtu umenidhulumu, ikiwa kuna mtu menisengenya, ya Rabbi, sina uwezo wa kutoa sadaka, sina uwezo wa kulisha maskini, najalia msamaha wangu kumsamehe huyu aloniendea kinyume, ndiyo sadaka yangu. Basi yeye hamwendee mtu kinyume na yeye hamwekee mtu kinyongo na husamehe kila usiku. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Huku ndio kufa husnul khatima. Kila usiku, ya Rabbi, kama kuna mtu amenisengenya, kama kuna mtu amenikosea, kama kuna mtu amenidhulumu, basi mimi nimemsamehe. Bali subhanallah, angalia katika msamaha nikupe faida moja. Ushawahi kusikia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshufaia mja kwa mja wake? Sisi twajua kwamba tutakwenda kumshufaia mja kwa Mola wake, kumwambia ya Rabbi, na kuomba kwa kuwa ulinisamehe mimi, msamehe na huyo. Hii ndio shufaa yaitwa. Shufaa ni kumwambia ya Rabbi, ni kumwombea mtu msamaha kwa mtu.
Kiyama ni watu wataombeana shufaa kwa Mola, ya Rabbi, fulani huyu alikisikiza darasa langu, fulani huyu na wasikizao darasa, ya Rabbi, mimi nilikuwa mwema kwa kusikia darasa la huyu, ya Rabbi, ya Rabbi nakuomba msamehe huyu, ya Rabbi nakuomba msamehe mzazi wangu, ya Rabbi nakuomba msamehe rafiki yangu. Kuna watu siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawapa pawa ya kuweza kuwashufaia wendani wao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Na kuna watu Mwenyezi Mungu anena fama lahum min shafi'in, hata wakumshufaia hatopata siku ya Kiyama. Subhanallah. Ni ule akwambiao achana na mimi, niate, takwenda motoni mimi, kaburini sitaingia peke yangu, sijali, ni achana na mimi. Subhanallah. Siku ya Kiyama hata Mungu hatomtia mtu imani kumkumbuka kuna na fulani na fulani, kwa sababu alipokuwa akikumbushwa hapa hataki ukumbusho. Sasa hii ndio tuliozoea kwamba sisi tutashufaiana sisi kwa sisi. Mungu atujalie tupate na shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka shafaa kila baada ya swala nena Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati sayyidana Muhammadan alwasilata walfadila washarafa wadarajata alaliyata arrafi'a wab'athhu almaqama almahmuda ya arhamar rahimin. Ukinena maneno kama haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anena halat lahu shafaati ay wajabat. Shafaa ya Mtume ni lazima uipate kila baada ya adhani. Wewe pokea ete dua ya baada ya muadhini. Sasa subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu na utukufu wake na ukubwa wake, ilikuwa aweza kuna waja ataka wasiwe na madhambi, aweza yeye kuwasamehe tu, kwani ni yeye ndo anayesamehe. Yaghfiru liman yashau, yaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha. Naweza kusoma yaghfir liman yasha wa yu'adhib liman yasha, lakini ukinena yaghfiru wa yu'adhibu, lakini la, Mwenyezi Mungu atakuonesha fadhila na utukufu wa huyu mja kwake yeye, akakwambia wewe kwamba mja wangu, hela nisamehea na mimi huyu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuelezea kisa cha Mistah Athaqafi. Huyu Mistah ilikuwa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu ni mmoja alikimlisha, ni maskini hana uwezo. Sayyidina Abu Bakar alikimsimamia katika kumlisha. Katika kumlisha kukaya tukio la hadithu ifki la wanafiki kumnena na kumzungumza uovu mama yetu As-Siddiqa binti Siddiq, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamnena kwa uovu. Na ndio kawaida wanafiki hupenda ule ambaye kwamba ni mwema waande kutia fulani lakini nkadhaa, lakini fulani nkadhaa, lakini fulani nkadhaa. Si yakwambia mtu akifanya namna hii unene ndio alonena ustadhi, mimi na wewe tusiwe ndio alonena shekhe. Hawakukinai hawa wanafiki katika kumuudhi Mtume swalla sallam mpaka wakamnena na mkewe. Mmoja katika ambaye kwamba aliathirika naye ni Mistah, mpaka akawa atazungumza na yeye mazungumzo yanaonenwa na wanafiki. Sayyidina Abubakar likamchoma, ana haki kuchomwa, akakata ule mkono wake, ikawa hamlishi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasiape wale wanaowafadhili, wanaowalisha na wenye ukundufu. An yutu ulil qurba, kuwapa jamaa zao, walmasakin, na kuwapa maskini, walmuhajirina fi sabilillahi, na kuwapa kuwalisha, yani wale muhajirina fi sabilillah. Usiate, unauweza, angalia ulil qurba, uangalie, na hapa utaona ni makosa wewe kwenda kuwalisha wengine na una jamaa zako. Ulil qurba. Aya karibia kadhaa zimekuya mwanzo utaiwa ulul qurba, jamaa zako. Kuna watu wako tayari kusaidia mafuriko, wako tayari kusaidia COVID, wako tayari kufuturisha watu tofauti tofauti, lakini kuna jamaa zao miskini hata hawainuli mkono. Makosa. Kwa hiyo mwanzo umeona ulil qurba, kisha ndio masakini, kisha ndio almuhajirina fi sabilillah. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia waliafu, na wasamehe, waliyasfahu. Mwenyezi Mungu amekusanyisha mambo mawili, afu na safh. Manake samehe hata kama ni kosa hayakuomba msamaha. Safh, msamehe kwa kosa alokuomba msamaha, au bilaksi, kinyume. Na msamaha uhitaji yao katika kusamehe ni umsamehe alokukosea, baadaye uhisi kama hayakukosea. Kisha akawauliza, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani wewe hupendi Mungu akusamehe? Mungu ataka kukusamehe. Kwa hiyo maadamu mimi nataka kukusamehe na wewe nisamehea mja wangu. Ukiona wewe hupendi kusamehe, yuwa Mungu hapendi kukusamehe. Subhanallah. Tukua hii ni ishara. Unapojiona wewe wapenda, ukiombapo msamaha uko tayari wakati wowote, bana tafadhali naomba, mistaki mimi sikusamehe. Uyue Mungu hayataka kusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia samehe, waliafu, waambie wasamehe, waliyasfahu, wasahau wakisamehe. Kwa nini? Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamupendi kusamehewa na Mungu? Apendao kusamehewa husamehe, ndo maana yake. Kitukua hichi kipande, kama wewe wapenda kugawanya klipu, kusambaza klipu zangu, basi na kuomba na kusisitiza, sambaza kipindi kama hiki, kipande kama hichi. Samehe, Mwenyezi Mungu atuambia samehe, sahau alokukosea. Wewe hupendi kusamehewa, wewe hupendi yasahauliwe makosa yako. Ukiona wewe wapenda kusamehe, yuwa kuwa Mungu apenda kukusamehe. Ukiona wewe hupendi kusamehe, yuwa Mungu hapendi kukusamehe. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye kupenda kusamehe ili tupate kusamehewa. Tusameheane. Na mimi natukua fursa nisamehe kama nimekukosea. Wallahu ghafurur rahim. Mungu ni mwingi wa kusamehe. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu aipendekeza kwa mja wake kumwambia, mja wangu mimi nataka kukusamehe na wewe samehe. Subhanallah. Subhanallah. Mja wangu mimi nataka kukusamehe, lakini ya Rab nataka na wewe usamehe. Ukisamehe tu mimi huna haja tena kuniambia ya Rabbi na mimi nisamehe. Mujarrad ya wewe kumsamehe huyo, mimi na mimi nakusamehe. Na tuna madhambi sisi tumeyafanya hatuyayui. Kwa hiyo tusameheaneni jamani, tuishi twapenda kusamehe. Inshallah tuwe tumesameheana. Kwa hiyo sura tunavyoaga Ramadhani ndiyo namna tutakavyoagwa sisi. Je, tutaagwa na hali gani? Tumeuaga mwezi wa Qur'ani. Je, tumeiaga Qur'ani? Tusiage Qur'ani. Tusiage Qur'ani. Tusiwe ni katika wale ittakhadhu hadha alquran mahjura. Mungu asitujalie. Usigure Qur'ani. Ukigura Qur'ani itakugura, na ikikugura sijui utalia na nani. Tumeuaga mwezi wa subra, tusiiage subra. Tusubiri kwa maudhiko, tusubiri kwa mitihani, tusubiri kwa balaa, tusubiri kwa majanga, tusubiri kwa dhiki, tusubiri kwa umaskini, tusubiri kwa mingi. Tumeuaga mwezi wa takwa, kumcha Mwenyezi Mungu. Tusiiage takwa.
Tuendelee na kumcha Mwenyezi Mungu. Tumeuaga mwezi wa mujahada, kujipinda katika mazuri. Tusiage ile himma na energy tuliokuwa nayo katika kushikamana na mazuri. Tumeaga mwezi wa kuwakimbia mabaya, tusiage katika kuyakimbia mabaya. Tumeuaga mwezi wa rahma, tusiage rahma. Tusikitikiane, tuendelee katika kusikitikiana. Tumeuaga mwezi wa maghfira, tusiage maghfira. Mambo ya kusababisha msamaha tusiage. Tumeuaga mwezi wa itqum minan nar, sababu za kusababishwa mimi na wewe kuwa tahuri na moto, tusiage yale mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka sisi tufunge, alituambia mwisho wake natija, la'allakum tattaqun, tutapata wikaya, tutapata takwa. Kuna watu sasa yao wataka kujua kiasi cha afya yao kwa kufunga. Vipi siha yangu? Lakini suala, vipi takwa yako? Kabla kwenda kwenye mizani kuangalia una kilo ngapi, simama kwenye kioo cha nafsi cha moyo wako uangalie una takwa kiasi gani. Je, asabr na musabara katika taa? Kwa sasa mimi sitoata tena kuinuka alfajiri, mimi sitoata tena kumtaya Mwenyezi Mungu, sitoata tena kusoma Qur'ani, sitoata tena kumswalia Mtume swalla sallam, sitoata tena kueta dhikri, kueta tahlili, kueta tahmidi, kueta tasbihi, kueta istighfari. Je, tumeifundisha kusubiri kuyata maasia? Sitotaya tena maasia, sitoyafanya maasia. Je, tumeifundisha namna gani tutaweza kushindana na matamanio yetu, ada zisofaa, dasturi, mila ndani ya Ramadhani? Subhanallah, kuna watu walikikwambia ustadh, nilikuwa na mtu nikiketi naye kabla Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani nikaepukana naye kwa ajili ya Ramadhani. Alikuwa akilala kwangu, je, nafaa kumpikia, kumpelekea? Huyu hajaamua kuata ada. Sasa imekwisha Ramadhani, atarudi tena kwako? Kuata mila na dasturi zisofaa, ada zisofaa. Ulikuwa Ramadhani ukitoka mashallah bila makeup, ukitoka bila perfume, ukitoka ghairu mutabarrija bizina, hukuiwata wazi, nye hazionekani, umetia hina, hina haionekani. Hakuna tiao hina Ramadhani, hakuna, hakuna, kwa sababu hakuna wakutiliwa Ramadhani. Mpaka ile kesho ni Idi, hutiliwa Bwana Idi. Haya, huyo Bwana Idi umemtilia, je, utaonekana na wengine? Utarudi kazini vipi? Hali yako utaisitiri hiyo hina, haitodhihirikia watu wengine? Hal masala mingi tujiulize, na kila mmoja analo jibu yeye mwenyewe la kujipa. Alikuwa kwenye madrasa ya imani, apenda kusikiliza, hachoki kusikiliza madarasa. Je, sasa alikuwa akipenda kula chakula cha roho saa zote, apenda kula chakula cha roho. Je, sasa? Kwa hiyo linashhadha alhimam, tuzitie makali zile himma, tusiziate kile kisu, tukitie makali saa zote cha himma ya kufanya taa, himma ya kuepuka maasi. Na uyue inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi watu, mbewe jibadilishe na Mungu atakubadilisha. Kwa hiyo ndugu yangu, hunu ni wakfa wa kwanza wa kujiuliza, madha stafadna fi Ramadhan, tumefaidika nini na Ramadhani? Kila mmoja ana jibu lake.
Madha nawaina ma baada Ramadhan, tumekusudia nini baada Ramadhani? Tuwe na hali gani? Inshallah Mwenyezi Mungu atupe istiqama, tubaki katika ibada, tupende ibada, tupende taa na tukimbie maasi. Kila lenye kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nalo, na kila lenye kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu na kutuepua, Mwenyezi Mungu atuepushe nalo. Mwenyezi Mungu atujalie ni waja wenye kumwabudu yeye bila msimu. Tusimwabudu Mwenyezi Mungu. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu muabudu Mungu kwa msimu, wakiwa na matatizo ndio tayari kusaidia, wakiwa na matatizo tayari kushika tasbihi, wakiwa na matatizo tayari kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini mambo yakiweka sawa na Mungu pia huwa hako sawa, msahau la, haitakiwi. Huu ni wakfa wa kwanza, insha Allah tutaendelea insha Allah taala siku nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa barakallahu fikum.